Wahuthi wa Yemen wameapa kwamba Marekani italipa gharama baada ya Washington kushambulia kundi hilo linaloungwa mkono na Iran kwa kulenga maghala matano ya silaha yaliyoko chini ya ardhi kwa kutumia ndege za kivita za kuangusha mabomu za B2. Amerika italipa gharama kwa uchokozi wake dhidi ya Yemen, na kama tulivyosema awali, uchokozi wake hautoizuia Yemen kuendelea kuiunga mkono Gaza, alisema Nasruddin Amel, naibu mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari ya Wahuthi kupitia mtandao wa kijamii wa X. Kwa miezi kadhaa, Wahuthi wamekuwa wakilenga meli katika bahari ya Shamu, moja ya njia zenye shughuli nyingi zaidi duniani, wakiashiria kuwa ni kwa kujibu vita vya Israel huko Gaza. Hamas, Hezbollah na Wahuthi ni sehemu ya muungano unaoongozwa na Iran ambao unaenea Yemen, Syria, Gaza na Iraq na umeshambulia Israel na washirika wake tangu vita kuanza. Wamesema hawataacha kuishambulia Israel na washirika wake hadi makubaliano ya kusitisha vita yafikiwe katika eneo la Wapalestina. Mashambulizi haya ya Marekani dhidi ya Yemen yanakuja wakati wa mvutano mkubwa katika eneo lote, huku Israel ikitarajiwa kujibu mashambulizi ya makombora ya Iran kabla ya uchaguzi wa Marekani mnamo Novemba 5, huku migogoro yake na Hezbollah nchini Lebanon na Hamas huko Gaza ikizidi kuongezeka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.